Nami kama wengine walivyosema, napenda nipongeze wadau wote kwa kushirikiana na ofisi ya Waziri wa Nchi, ofisi ya Makamu wa Rais, kwa kuandaa tukio hili nyeti. Na hili tukio linakwenda kufanya vitu kwa vitendo. Sisi shuleni huwa tunafundisha katika mitaala ambayo wanafunzi wetu wa shule ya awali, msingi, sekondari hadi vyuo vikuu wanajifunza sehemu mbili. Kuna sehemu ya theory, lakini pia kuna sehemu ya vitendo. Sasa kampeni hii inakwenda kutufundisha kivitendo. Kwa hiyo walioandaa tukio hili wameunga mkono jitihada za kuendelea na kutoa elimu katika wanafunzi wetu wa Tanzania, lakini pia katika Mtanzania yeyote. Kwa hiyo nchi yetu kupitia kampeni hii itaenda kuunga mkono zile jitihada kubwa ambazo zinafanyika ulimwenguni na pia kupitia serikali yetu namna ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi kupitia kampeni hii. Lakini kumbuka, ukipanda mti utakula tunda, utapata kivuli. Lakini pia tunapoongelea mabadiliko ya tabia nchi, kuwepo kwa miti kunasaidia kupunguza athari za mabadiliko ya tabia nchi. Ninapenda kuwahakikishia wadau wengine wote kwamba Wizara yetu ya Elimu, Sayansi na Teknolojia imekuwa inafundisha, lakini sasa tunakwenda pia kuhakikisha tunakwenda kufanya kwa vitendo yale ambayo tunayafundisha katika somo la kilimo, somo la biolojia, somo la mazingira, kwa sababu tunajua katika maeneo ya vyuo na shule sasa tuna mazingira ambapo wanafunzi hawa watakwenda kufanya mazoezi yao kwa vitendo, kwa sababu watapanda mti. Ukipanda mti utajifunza biolojia, utajifunza pia utunzaji wa mti huo, utajifunza manufaa ya mti huo. Kwa hiyo kampeni hii inaenda kuunganisha sasa yale mafunzo ya nadharia na kile ambacho kinapaswa kifanyike kivitendo. Na kupitia wizara yetu taendelea kushirikiana na ofisi ya TAMISEMI na wadau wengine wote kila tunapopita kutembelea katika mashule, katika vyuo, kuhakikisha kwamba kweli miti ile imepandwa na wanafunzi wanaendelea kujifunza kutokana na mti ule ambao wameupanda pale. Kwa hiyo tunawahakikishia wadau wenzetu kwamba tuko pamoja na kazi itaendelea.